Siku ya kwanza nilisema tukishinda tutatoa bonus ya 15 milioni. Alafu tukitoa sare tutatoa bonus ya kiasi gani? Milioni 7. Sasa usiku nikawaza nikasema nitaongeza bonus itakuwa 30 milioni. Kwa hiyo leo sasa hivi nina mambo mengi sana, kwa hiyo nimeshindwa hata kupita pita kwenye benki zangu kuchukua. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza una watu 3,600,000. Hao wote hao mimi ni kiongozi wao. Kwa hivyo wako wanaonipigia simu wanasema we ndio mwenyekiti wa kamati ya hamasa, tunaomba tukuchangie, ila usitutaje majina yetu kwa sababu wanazozijua wao. Kwa hiyo mimi ninapopata zile bonus ningeweza kuzila mimi kwa sababu uwezo wa kula nao na nyinyi msijue, lakini kwa kuwa nia yangu ni wananchi wa Mwanza wafurahi, mtu yoyote anayeniahidi kunipa mchango, mdau wa mchezo wa soka, huwa ninawaambia viongozi na tunaongeza. Kwa hiyo bonus ya timu inaendelea kuwa pale pale, win 10 million, draw 5 million. Lakini tulisema kwa mechi kubwa kama Azam, Yanga, Simba ni ndio majiant wa soka wa nchi hii, tunasema bonus ni 15 million. Ninaamua kusema hili vizuri ili baadaye watakuja kucheza hapa Yanga, mtaniuliza mbona utupi milioni 30? Inapojitokeza wadau wamenichangia, ninatangaza kile nilichochangiwa. Lakini kama msimamo wa timu win 10 million, sare milioni ngapi? 5. Lakini mechi kubwa kubwa tunakwenda up to 15 million. Kwa hiyo leo nimefika hapa ili kutoa ile milioni 15 kwanza ya msimamo wa timu yetu. Halafu kesho au kesho kutwa mapema nitampa meneja wa timu milioni 15 tena ili aje kutoa. Hiyo ni mchango wa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ambao wamefurahia na matokeo mazuri ambayo mmeyapata. Niliwahi kusema kwamba yani mkifanya vizuri wadau watafungua nyoyo zao, msipofanya vizuri kila mtu atakuwa hawafurahii. Nafikiri mmeona jana wananchi walio wengi wamefurahi, walipata fursa ya kuja viwanjani. Sasa wito wangu, mpira wa miguu tunatumia gharama kubwa sana kuwekeza. Kumbukeni sisi hapa tuna payroll zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, kusafirisha timu, kufanya registration, signing fee. Hiyo fedha hatuipati kokote kwa sababu mdhamini mkubwa kabisa ambaye ni Azam anatupa fedha kwa mwezi isiyozidi shilingi ngapi? Sio milioni 50. Kwa hiyo tuna hasara ya milioni ngapi? 10. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuhakikishe tumeifulfill ile gap ili tufanye nini. Kwa nini nakusudia kusema hivi? Tunataka watu waheshimu soka la nchi hii. Inapofika mahala tunawekeza kwenye timu, halafu anakuja mtu anaamua kutengeneza matokeo yake viwanjani. That is not fair na hailengi kukuza soka ya Tanzania. Sasa hivi mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani. Lakini tukileta leta ujanja ujanja kwenye viwanja, sheria badala kuwa 17 za soka ambazo mimi ndio ninazijua, labda kama zimeongezeka, halafu kukawa na sheria 20 au sheria 17 zikaminywa zikawa sheria 14. Huo ni ujanja ujanja kwenye soka na ambao wadau sisi wa soka hatuwezi kuukubali. Marefari, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini uwanjani pale wanakuja watu 20,000. Polisi mimi nao wachache kwa sababu wanafanya kazi nyingi. Sasa ukitekeleza sheria 17 uwanjani, wananchi watakufuata wewe refari katikati ya uwanja wakupeleke wapi? Lakini usipotekeleza ukaja na wewe na sheria zako au maelekezo yako, wananchi wanaweza kuamua kukugawana pale uwanjani, tutashindwa kukulinda. Sasa Tujenge harmonization kwenye michezo. Marefari wachezeshe mpira wa miguu kwa mujibu wa sheria za mpira wa chama cha soka zilizowekwa duniani, ili hata amani itawale kwenye viwanja vya michezo. Marefari wasiwe chanzo cha kuondoka kwa amani, halafu baadaye waseme uwanja fulani una vurugu. La hasha, wao watusaidie kuimarisha amani kwa kutenda haki. Jana tulisema yule atakayefunga goli tulisema shilingi ngapi? Goli la mkuu wa mkoa lilikuwa 250,000. Alafu akajitokeza Mheshimiwa DC akasema 200,000 atatoa yeye pia, na kamanda wa usalama akasema atatoa. Kwa hiyo sasa jumla inakuwa shilingi ngapi hapo? Sasa na assist posho atakula. Kwani aliye assist jana ni nani? Haya, Yonta come. Kaseke come here. Yonta come here. Na golikipa naye clean sheet tulisema tutaweka kipengele fulani. Kwa hiyo golikipa naye aje kidogo. Sasa muhesabie bana ile mshiko wake kwanza ule wa mfungaji wa goli ili tumkabidhi kwanza.